E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa ambayo Zuchu kaweza kuposti video tu ya kawaida akiwaambia watu wa Sumbawanga kwamba tayari yupo njiani kuelekea Sumbawanga na anasema wakutane leo kwenye pre-party, lakini pia kesho viwanja vya Nelson Mandela kinawaka Wasafi Festival.
Hello, hello my good people kutoka Sumbawanga. It is me, your girl Zuchu, na niko njiani na kuja Sumbawanga. Tukutane leo kwenye pre-party kwenye Magnificent Arena, lakini kesho tukutane kwenye viwanja vya Nelson Mandela. I love you.
Sasa kwenye comment section huyu akaja akasema hatutaki, kwa sababu kwamba wanangu wa Swaksi akileta michezo mnaendelea kama walipoishia watu wa Mbeya. Huyu akaja akasema kaoshe Huyu akasema pia kwamba tafuta akili kwanza Nongwe, kwa sababu kwamba hilo, kwa sababu kwamba wewe kweli ni Zuzu. Huyu akaja akasema kwamba au sio, kwa sababu kwamba Mungu atokei kijijini kwenu, kwa sababu kwamba mshamba wewe, kwa sababu kwamba maisha ya duniani yasikupe kiburi, ni ya kupita tu, kwa sababu kwamba huna jipya tena, umepauka hapo ukute hata uwezi kwa fodi kiingilio kwendra, kwa sababu kwamba umama mwingi sana Mwaisa, kwa sababu kwamba acha kuhamasisha vurugu mtoto wa kiume, kwa sababu kwamba mtoto wa kiume namuonea wivu mdada, kwa sababu kwamba kikubwa usije kusema mitano tena, kwa sababu kwamba huko watakurushia vibuyu, kwa sababu kwamba njoo tuweke mawe tena, kwamba njoo tukuweke mawe tena, kwa sababu kwamba lini ikawa kwenu huko, rudi Kigoma anti. Huyu akaja akasema pia kwamba na huku ukisema mitano tena kopo za Didi zinakuhusu. Huyu akaja akasema wapi alisema hiyo mitano tena. Huyu akasema kwamba ukorofi wao huko. Huyu akasema pia kwamba anakuja na mawe huko, kwa sababu kwamba nitumie barua mimi nipate maokoto hayo, kwa sababu kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani, kwa sababu kwamba nenda Zuchu aku yakaja akasema kwamba hapo tayari upo tayari binti, kwa sababu kwamba nilijua nitakutana na hii comment, kwa sababu kwamba ujinga wako wa mitano tena uache huko huko. Huku watu tunasubiri burudani. Uchawa wako na siasa zako usipande nazo kwetu, kwa sababu kwamba na imani huwezi rudia tena hiyo mitano tena. Anasema try uone, huko ni zaidi ya Mbeya, kwa sababu kwamba makopo yanakusubiri madam. Kwa sababu kwamba naombeni ndugu zangu, mpitie posti zangu niweze kumsaidia mama yangu, anaumwa sana, anasumbuliwa na uvimbe tumboni ambao umekuwa ni saratani. Huyu akaja akasema kwamba wanetu wa Mbeya, tunaendeleza mlipoishia. Huyu akaja akasema kwamba kule machupa, huku kwamba kule machupa huku watakuroga. Huyu akaja akasema mitano tena sio kwa sababu kwamba huyo mai msanii pekee duniani, kwa sababu kwamba mwendelezo ni ule ule, lakini safari hii tunafumua hicho kwa sababu kwamba tumemtuma afanye kazi ya kuwapa burudani wana Sumbawanga, mumheshimu msanii wetu tafadhalini, kwa sababu kwamba usiwaoneshe kidole cha kati, watakubonda tena. Huyu akasema pia kwamba mchawi mitano tena. Huyu akasema pia kwamba God with you always, go baby girl, kwa sababu kwamba ulisema Kenya haukanyagi. Huyu akasema pia kwamba ka uko interested na job ya writing, inbox me now nikupe link. Here you can do assignment and you get paid per question. Per day huwezi kosa 1000 yako kwa M-Pesa. Niko serious please. Jo kazi kando. Kwa sababu kwamba nipe kazi boss. Huyu akaja akasema kwamba nakuomba sana kwa Mungu na huko wasikupiga machupa. Na kuombea sana kwa Mungu na huko wasikupiga machupa. Okay. Kwa sababu kwamba dada naomba uniungishe Wix haichubui na kufanyia free delivery. Okay. Yakasa kwamba chu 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 chu. Kwa sababu kwamba more success Zuchu. Kwa sababu kwamba Zura wangu Zuchu karibu sana Sumbawanga.
Sasa kwamba karibu, but ukileta ujinga utatupiwa uchawi. Kwa sasa kwamba anasemaje, wewe dogo Zuchu, mbona hujibu DM zangu? Wote mlio komenti mambo ya mawe ni wenda wazimu, maisha yanawakimbiza mno. Kwa sasa kwamba katoto kazurizuri. Kwa sasa kwamba naomba hiyo mitano tena, achana nayo. Sie tuna kupenda sana, hatuta kutetea tena. Huyu akaja akasema umefika kumbe. Kwa sasa kwamba kuwa makini sana tu dada angu, wasije kukuponda chupa tena huko. So sad kwa kweli. Kwa sasa kwamba sasa kachanganye siasa na burudani kule utageuza kuwa kenge mapema tu. Kwa sasa kwamba sasa hivi ukaletea habari za mitano tena, wanakupiga risasi nyau wewe. Anasema uendi kwenye kampeni huko, ukileta uchawa, usilete uchawa njaa. Kwa sasa kwamba ukawa makini huko Sumbawanga sio mchezo. Kwa sababu kwamba napenda vile unajiamini na kukubali sana mama. Akaja akasema kwamba tuletee siasa za mitano tena, tutakuroga. Akaja akasema attention, kwa sababu kwamba utokome tu. Kwa sababu kwamba acha kuwa mpweke, njoo jipatie mwenza wa maisha yako. Kwa sababu kwamba you are welcome Zuchu. Kwa sababu kwamba chunga usiende na mitano tena, watu washachoka. Yakasa pia kwamba wanataka wataka mawe tena. Kwa sababu kwamba sasa huko ndio usijaribu kabisa, pua utaikuta kisogoni. Huyu akaja akasema kwamba huko anarusha juju, aulioni hilo unashangaa tu, tumbo limevimba. Huyu akaja akasema watakugonga mawe tena ulete uswaksi wako uone. Kwa sababu kwamba pitieni huku muone picha kali. Kwa sababu kwamba umependeza sana. Huyu akaja akasema Zuchu, cha msingi tu usilete mambo ya mitano tena. Huyu akaja akasema noma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba na ile maiki ulotupa ilivunjika na leo unatumia ile ile. Eti na ile maiki ulotupa ilivunjika na leo unaitumia ile ile. Kwa sababu kwamba uko wanarusha juju. Kwa sababu kwamba Sumbawanga kasema I love you, hajasema mitano tena, pia bado mtampiga. Kusema I love you, mkimpiga mna sababu zenu nyingine.